Right, mpenzi msikilizaji, nakwambia hapa tulikuandalia wimbo wake pale mbeleni anaitwa pale Kanda Bongo Man.
Kanda Bongo Man.
Alafu tukakuingilia pale na Muzina Tabu Ley Rochereau.
Ehe.
Anasema ya kwamba Mungu ni mzuri kila wakati.
Kabisa kabisa.
Vitu vyote ambavyo unafanya lazima uweke Mungu.
Kabisa.
Lazima uende pale kanisani.
Kabisa.
Ni nini pengine wakati ulikuwa mdogo watu walikuwa wanaenda kanisani? Na jambo gani ambayo ilikufanya hadi ukawacha kanisani?
Mimi sijaacha kanisa, lakini niko na marafiki zangu wameacha kanisa.
Ehe. Eh. Ehe. Kwa nini wakaacha kanisani?
Aha, especially wale vijana ambao wako pale campus.
Mhm.
Wengi wao hawaendi kanisani.
Kwa nini?
Wanasema pale ya kwamba kanisa, wakienda pale kanisa, comrade amesota, hana pesa, lakini wanataka washughulikie zile vitu ambazo zinatakikana wafanye kama mayouth pale kanisani.
Mhm. Mm. Ehe. Eh. Aha. Eh.
Sasa wanaona ya kwamba hii hawawezi, hawana pesa na hawawezi.
Yes. Hawawezi.
Cha pili ni ya kwamba aha, wakienda pale kanisani, though kanisa za tao zinakuanga zile program as in tunakuanga na three sessions.
Hawawezi. Aha. Ah. Aha. Three?
Three sessions.
Aha. Three?
Sessions. Three sessions.
Hey. Three seasons. Aha.
Ehe.
Okay.
First, most of churches ama kama ni less inakuanga two sessions.
Uh-huh.
Yani yeah, two sessions.
Two seasons. Aha. Mm.
Ehe.
Eh.
So they are very civilized, but our mayouths wanapata ya kwamba wakienda pale kanisani, ehe, maybe the distance from the church and home ni mbali sana.
Aha. Uh, aha. Mm. Wanapata ya kwamba fare ambao wanaweza tumia kwenda kanisani inaweza walisha siku 3.
Ehe. Ehe.
Eh.
Sasa hiyo ni comrade life.
Sasa hizo ni
Si ati hawapendi Mungu, lakini wanaona the expenses ziko mingi sana.
mm. Umejua wanasema ya kwamba ni vyema kama mtu anaenda na bwana yake kanisani ama mke wake kanisani.
Aha.
Sasa kuna huyu binti ambaye alichukua bwanawe akampeleka kanisani, wakaomba, na hiyo siku injili ilikuwa imechacha sana.
Aha. Aha.
Injili ya Yesu Kristo ilikuwa imechacha sana.
Aha.
Sasa pastor anasema ya kwamba utakula ugali kwa jasho, utakula ugali kwa jasho.
Aha.
Hii ni baada ya Adamu na Hawa kutuletea matatizo kwa dunia.
Aha. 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 Aha.
Injili ilikuwa imefanya moto, watu wanashangilia kwa Bwana.
Aha. Aha.
Yesu alisema ya kwamba Yesu, utakula ugali kwa jasho. Sasa huyu bwanake pia alikuwa hapa kanisani, na bwanake ni yule mlevi ambaye alikuwa amebadilika.
Mhm. Aha.
Sasa siku ya Jumatano, on Monday, jamaa wakatoka jamaa sasa kama kawa yeye akaenda kupiga glass.
Aha. Mhm.
Baada ya kupiga glass akarudi kwa nyumba.
Aha. Aha.
Sasa bibi yake anamuuliza ya kwamba wewe, si unafaa kutupatia pesa ya chakula, ugali ishaiva, ugali umeshafanya nini?
Aha. Aha. Ishaiva.
Alafu nasikia kama bwana yake anasema, si jana tulienda nawe kanisani, ulisikia kenye pastor alisema?
Aha. Aha. Aha.
Si
Utakula ugali kwa jasho.
pastor bwana yake akamwambia, si ugali umeshaiva, nataka utoke hapo ukimbie hadi kwa center alafu rudi.
Aha.
Sasa mimi nimekuomba pesa alafu mimi unaniambia ati nikimbie. Wewe kimbia tu.
Aha.
Bibi akakimbia, kurudi. Akamwambia, jasho imekoseka? Eh. Pastor alisema aje utakula ugali kwa jasho. Kula tuende.
Yeah.